Kama yani, tuombeni huo msaada unaokuja, basi msituchanganyishie lebo pamoja na dahalia, kwa sababu mimi nina imani inatuathiri. Lakini pia chingine tunaombeni mutufanyie dahalia iwe kubwa, kwa sababu yani kama ni hiyo Mungu tu kutusaidia, lakini dahalia ilikuwa finyu kwao, hata ile kutoka basi tulikuwa tunatoka katika hali ya utofauti zaidi.
Dahalia naomba kwa naiomba serikali sasa dahalia isiwe moja gari, kwa sababu ukiangalia wanafunzi wote tupo mule, jengo ni hilo moja. Ikitokea hatari zaidi leo, Mungu katunusuru gari kwamba tumeamka moto haujashika vizuri, tumewahi kutoka nje, lakini in case imetokea siku nyingine moto ukashika, watu labda wamelala, Mungu anaweza.
Sababu vimeungua vitu vingi skulini dahalia. Sasa tunaomba mashirikiano yenu serikali, na tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie na asituache mkono.
Changamoto ambazo tukumbana nazo ni pamoja na miundombinu. Miundombinu kama mnavyoona, magari yetu yamefika kwa wakati, lakini kutokana na moto wenyewe tayari moja kwa moja ulikuwa mkubwa, kwa hiyo ilikuwa shida kidogo kuweza kuingia. Moshi ulikuwa mwingi hadi kufikia pahala, lakini kwa asilimia kubwa sana tumeweza kufanikiwa.
Kwamba wanafunzi wote wako salama. Tumepata taarifa kwamba kuna watoto watano, wanafunzi watano ambao wamepelekwa hospitali, lakini tumezungumza na Basa sasa hivi ameeleza tu kwamba watoto wale wamewachukua wamewapeleka katika eneo la skuli la Jadidi. Na hadi sasa tunaendelea kuwashukuru vyombo vya ulinzi, lakini pia tunalishukuru jeshi la zimamoto kwa hatua ambayo wameendelea kuchukua kwamba hapa lazima tuone kwamba hili jengo hapana moto hata kidogo.
Athari zaidi ni kwamba vifaa vyote vya ndani ya umo, hakuna mwanafunzi, isipokuwa salama zaidi ni kwamba binadamu wako wazima, lakini vifaa vyote vya ndani vimeungua.
Mazingira yao ya kusoma yatakuwa yameimarika, hawatapoteza hata siku moja. Watasoma, wataandaliwa. Kubwa ni waombe watulie kisaikolojia, watulie kisaikolojia. Serikali yao ipo, wizara yao ipo, hawa watasoma. Mazingira tutaweka mazingira rafiki na huduma zote zitakwenda vizuri.